Naona unajisevia ili uendelee kuishi kama wanavyosemaga.
Yaani nilichogundua kutoka kwako ni kwamba una matumizi mabaya ya akili.
Du. Sasa mimi na wewe nani mwenye matumizi mabaya ya akili? Kwa sababu wewe juzi uliulizwa hapa kuhusu ualimu ukasema wewe umestaafu. Wakati umri wako ndo kwanza upo katikati. Ah, umestaafu vipi hapo?
Yeah, nimestaafu. Na nimestaafu baada ya kugundua mitaala ya elimu hailingani na elimu yenyewe. Na hii imetokana na muingiliano kati ya waheshimiwa na wasioheshimiwa. Ndio maana mimi nimeamua kustaafu mapema kabla sijawa mwalimu.
Ah, hapo sasa nimekuelewa. Kumbe umestaafu lakini hujawahi kuwa mwalimu.
Yeah. Unajua kuwa mfungwa haina maana ni mtu muovu. Isipokuwa tafasiri ya mfungwa ni mtu aliyeonwa na sheria.
Hapo uko sawa. Lakini kwa serikali hii unaambiwa linda kazi yako ili bosi asifukuze. Sasa wewe umeacha kazi wakati una kazi nyingine. Huo ni uzembe wa hali ya juu.
Yaani wewe ni miongoni mwa wale watu wenye kiwango cha hali ya juu cha utaila. Ila wacha leo nisimame upande wa elimu dhidi yako. Unajua siku zote watu wanasema usiogope bosi kwa kufukuza kazi. Unatakiwa ujiulize akifa utaishi vipi?
Ah, una jipya wewe. Tena hufai kwa katika ofisi yoyote ile, maana unaonekana una kipaji cha kuharibu mipango.
Sawa. Ila nenda ujifunze jambo moja. Jifunze kuamka. Maana leo unaonekana dhahiri kwamba hujaamka, isipokuwa umeinua mwili na kufumbua macho tu kitandani. Kuamka akili sio mwili, mpumbavu wewe.
Wewe naye rafiki yangu.
Bamia za kutosha zisizokomaa.
Yalokomaa mabamia yote machanga haya. Wakulima wenyewe siku hizi. Na ndimu tena?
Eh.
Utanifilisi. Sema ndio hivyo kwa vile uko kwenye moyo wangu.
Ongeza bwana. Nanazi je, taongea nini? Ilokomaa. Hiyo hajakomaa bwana, kubwa kubwa.
Peasi mbili na chenchi narudi.
Shilingi 50?
Hilo moja tu na haitoshi. Unataka mawili.
Haitoshi.
Haitoshi. Shika hela yako na uondoke.
Kasema nani?
Nasema mimi si ndo muuzaji. Shika hela yako. Toka hapo. Wewe. Zeta wewe. Rudisha.
Sirudishi, siachi sasa. We kama nani? We mama Peasi.